The Bantu, The Bantu.
Tunaye Bwana Johansen Kahatano, yeye ni mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara LATRA.
Yeah. Na leo tunatamani sana kuweza kukata kiu ya Wabantu ambao wanatazama kipindi sasa hivi.
Okay.
Maana maswali yamekuwa mengi sana kwenda kwa kwenu, kwenda kwa serikali kwa ujumla, au kuja kwetu Wabantu kwa jamani, mbona kama mambo haya imekuwaje?
Imekuwaje kuwaje na
Kwa naamini
Yeah, na kubwa zaidi ni upandaji wa nauli.
nauli na
tena nadhani ni hizi back to back. Kwenye kipindi cha miezi mitano mheshimiwa, ni kumbukumbu zangu kama haziko vizuri zaidi, ni mara mbili imepanda. Kwa maana ilipanda ile ya nyuma kidogo kama miezi kadhaa nyuma, na hii tena again ambayo imepanda mwezi huu. Karibu kwanza, maana tumeweza kushambulia. Karibu kwanza, hii inaitwa The Bantu. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana bwana. Na mimi kwa niaba ya mamlaka nashukuru kutukaribisheni hapa kwenye
karibu sana.
Okay.
kipindi chenu ili tuweze kuongea na wadau wetu ambao ni wananchi ambao
Naam.
Mhm.
tunatumia huduma ambazo tunazisimamia.
Naam.
Yeah.
Na ile nauli kweli walivyosema ni kweli nauli zimepandishwa, lakini sio kwa muda mfupi unaosema wewe.
Mm.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 5 ndio ilipanda mara ya mwisho
Yeah.
Yeah.
hizo nauli. Lakini kwa mujibu wa kanuni itakiwa ni kila baada ya miaka 3 angalau tufanye mapitio.
Mm.
Okay.
Isipokuwa mdhibiti amepewa mamlaka kama ikitokea kuna vigezo vya kiuchumi ambavyo vimebadilika sana, anaweza kaenda nje ya kipindi cha miaka 3.
Mm.
Na sasa hivi kweli ilionekana hivyo, sasa baada ya bei ya mafuta kupanda kupitiliza kila mwezi kwa inapanda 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 kuendelea, na ikawa imefikia kila hata zaidi ya kile kiwango ambacho watu kiwa kwenye kanuni ya ile formula ya nauli ya mwanzo ile.
Naam.
Mm.
Kwa hiyo tukaona kuna haja. Lakini pia kama ulisikia kulikuwa na kile kikubwa cha watu wa huduma.
Naam.
Ndio huduma ya.
Mfano kama kule mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Njombe, Mbeya, kulikuwa na migomo ya mara kwa mara.
Mm.
Watu wanasimamisha magari yao, wanapata faida, nauli ni ndogo.
Mm.
Yaani ilikuwa ni kikubwa labda kila siku serikali ingilie kati kuwabembeleza mambo kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo ndo tukafikia wakati ile wakaja wadau pia wengine wakaleta maombi yao. Sasa watu wa mabasi makubwa wale walileta maombi, na ndio kama ninavyosema kwamba mtu kama mtu huduma akiona kwamba kuna hapati faida, anaweza kwenda kwa mdhibiti amwambie bwana, kwa sababu hizi mimi sipati faida, napendekeza nauli iwe namna hii.
Naam. Mm.
Yeah, lakini kwenye faida zake sasa kwamba hapati faida, sisi nyinyi mnajikisha vipi kwamba kweli hapati faida? Maana kikawaida mfanyabiashara waga hatosheki na anachokipata, anatamani kupata hata mara 200 ambacho anakipata.
Ni kweli, ni najua faida, bahati nzuri mambo yote yako kwenye kanuni.
Yeah.
Naam.
Kwa mfano kanuni inasema hivi, kama mtu wa huduma, faida ambayo anatakiwa apate mtu wa huduma ni kati ya shilingi 10% mpaka 25%.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo akipata chini hapo faida na kulalamika.
Tatizo.
Mm.
Lakini ikizidi pale na mdhibiti inabidi aingilie kati.
Kwa imezidi.
Ikizidi hapo.
Amezidi pale.
Ah.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo waliweta maombi yao na sisi tukafanya hesabu zetu tukaangalia.
Yeah.
Vile ambavyo tumetumia bei ya mafuta, ya spare, vitu vingine vile, kuna kweli wako chini ya hiyo 10%.
10.
Unaona? Kwa hiyo nao wakaomba waongezewe angalau ifike 12%.
Mm.
Mm.
Unaona? Itoke chini ya 10 mpaka 12%.
12. Naam.
Ndio wengi walikuwa wanaishia hapa. Mwingine walikuwa 3, mwingine 12, mwingine 14. Kwa hiyo ikabidi sasa tuingie kati kubadilisha baadhi ya vitu, za mafuta, tuweke bei kiasi gani, hivyo hivyo.
Na kingine pia ambacho watu wanajaribu kuuliza ni kwamba hakuna njia nyingine ya kumuongezea faida akilalamika mtoa huduma ila ni kuongeza tu nauli, kwamba hakuna way nyingine ba serikali pia kupunguza kodi kwenye mafuta, yaani ili mwananchi asiguswe mara kadhaa mara kadhaa kama vimetokea last time.
Tukafikia
Kwa maana ili mwaka jana mwezi wa 5 ilipanda, ikapanda pia na mwaka huu, kwamba hakuna njia nyingine zaidi ya hii ya kupandisha nauli.
Kwanza kwenye huduma za usafirishaji nafikiri 10% mpaka nafikiri 40% ya gharama za uendeshaji kwenye mafuta.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndio input kubwa kwenye huduma za usafirishaji.
Okay.
Na mnakumbuka mwaka jana, mwaka juzi serikali ilitoa sio ruzuku such inaitwa subsidy.
Ruzuku.
Yaani ni subsidy kama ruzuku hii.
Mm.
Mm.
Kwamba kama mafuta.
Ni kupunguza ukali.
Kwa hiyo yote ilikuwa ndio jitihada za serikali inafanya hivi. Kwa hiyo imefanya vile, lakini bado hali imeendelea kuwa hiyo.
Mm.
Na hii bei ya mafuta kupanda iko nje ya uwezo wa serikali. Unaona, kwa sababu mafuta hatuchimbi hapa kwetu
Ni issue ya kidunia
Yeah.
tuna import, tunanunua kutoka nje kwa wenzetu ambao wamejaliwa kuwa na mafuta. Kwa hiyo serikali inafanya kile ambacho inaweza kufanya, iliweka hiyo ruzuku kidogo, ikaangalia sasa itaweka kwa kiasi gani.
Mm. Yeah, okay.
Mm.
Miongoni mwa vitu vingine ambavyo watu wanajiuliza pia ni kuhusiana sasa na ninyi kupunguza nauli wakati fulani.
Yeah, lakini pia
Tumepitia wakati fulani hapa katikati kidogo mafuta yalikuwa mpaka shilingi 1500 nafikiri kwa lita. Na inawezekana watu zamani leo ilikuwa ni kwamba tusikie sasa LATRA wamekuja wamepunguza nauli.
Kama tuliongezea kwa sababu hizi sasa hivi imeshuka.
Daladala 600 walau sasa tulipe 400. Ni kwa nini hiyo hali hatuioni sana kwenu mkipunguza gharama pale ambapo labda mafuta yanashuka bei?
Huwa tunafanya mapitio ya nauli, yani kila mwezi kuna hiyo vigezo ambavyo tumeviweka kwenye kanuni, kwa mafuta, hizo spare, matairi, mishahara. Kwa hiyo kila mwezi tunaangalia trend, yani tukiingiza hali ilivyo sasa hivi mabadiliko kiasi gani, unaona. Inaweza kubadilika kweli, imeshuka, lakini ukitaka nauli ishuke sasa itashuka labda shilingi 20, itashuka shilingi 50. Sasa mambo ni hela ni ndogo sana ukifikiria hiyo. Kwa hiyo tunaangalia sasa, tunaenda kusubiri. Kwa mfano tunasahau hii bei, hii nauli ambayo tumeitumia mpaka kufikia mwaka jana ni nauli ambayo tulikuwa tumeipanga kutoka mwaka 2013.
Yeah.
Kwa hiyo unafikia 13 mpaka kufikia mwaka 2022, almost miaka 9. Unaona?
Yeah, nauli iko hivyo.
Imekaa iko pale pale tu, haikubadilika sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni unapopanga unataka nauli angalau ikae muda mrefu. Lakini inapobidi sasa, kama sasa hivi bei imepanda kila mwezi, kuna panda mafuta yanapanda, panda panda panda. Tunaona kwamba hatuna jinsi.
Na kwenye kupanda pia ambacho watu wanajaribu kuona ni kwa nini hakunaga kupanda kwa shilingi 50 au senti kadhaa. Unajua kwenye mafuta kuna kupungua na kupanda kwa senti paka.
Visenti ya.
Kwa nini huku kwenye issue ya nauli waga unakuta ni 100, 200 and hata zaidi muda mwingine kwa watu ambao wanapanda mikoani.
nauli.
Hapana, tunasahau.
Yeah.
Kwa muda mrefu naweza kusema ile 2013 ipanda kwa shilingi 50.
Yeah.
Sasa hizi daladala hizi unaona? Ilikuwa shilingi 450, ikaja 500, 2022 ikaja 550 nadhani. Yaani ilikuwa ni 50 50. Sasa hivi ndio imepanda shilingi 100. Unaona? Lakini ilikuwa ni 50 50. Ilikuwa ni kilomita 10 ilikuwa shilingi 450 ikaja 500. Hiyo 2022 ambayo ndio inatumika mpaka leo. Itabadilika kesho. Unaona?
Yeah. Ingawa sijui kwamba labda ni wenye magari labda hawakuelewa. Mimi kwa kumbukumbu zangu kutoka Mwenge kwenda Kawe imekuwa ni shilingi 500 toka shilingi 400. Same to Mwenge kwenda Makumbusho. Maeneo mengi yalikuwa ni 100 imeongezeka. Labda ile labda ya nauli ndefu, ila hizi ruti za sijui mawasiliano hapa ilikuwa ni kuna 100 ilikuwa imeongezeka. Sasa sijui labda ni hawakuelewa labda.
Sio kuelewa kama ni kitu kama ni kutoza vile labda ni makusudi, kwa sababu nauli kilomita 10 ni shilingi 500, kilomita 15 ni shilingi 550. Yaani inaongezeka 50 50 pale.
50 na
Alafu kilomita 20 ndio inakuwa 50 kwa 600.
600.
Unaona? Baada ya 600 sasa ukienda 25 ndo inaongezeka kwa 700, inakuwa 800 na kuendelea.
800 inaongezeka shilingi 100.
Lakini huku chini ilikuwa ni 50 50 inaongezeka.
Wakati mwingine inawezekana wenzetu wanafanya pia hivyo kwa sababu ya vichange, unajua eh?
Okay, lakini pia
Mtu anakuambia
Of course
yeah,
550 bora nichukue 600 ya hivyo vila mdogo mdogo.
na hiyo pia ni changamoto. Watu wanagombana tu, wanatolea maneno makali tu.
Change ya
Naambia dada mrembo na ndio ya 50 wa nini? Yaani anakudhalilisha. Na kwa hiyo
anakupunguza makali.
yeah. Lakini pia wengine wananchi wanahoji labda ushirikishwaji wa wao kama wananchi kwenye huo upandaji wa nauli. Wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba sisi hatuambiwi chochote, tunakuja tu kuambiwa kwamba tayari yani tunatakiwa tuanze kulipa nauli ya shilingi kadhaa.
Goma tayari hilo hapo.
Labda kuna utaratibu wowote ambao labda mnaufanya labda kuwahabarisha kwanza wananchi kwamba kuna huu mpango, labda tumeletewa malalamiko na wamiliki wa mabasi kwamba wanalalamika kuna vitu labda uendeshaji gharama zimepanda, sasa kuna huo mchakato wa kuanza kupandisha nauli.
miaka yote watu tunatangaza.
Okay.
Na mchakato unafanyika ni kwa ni wa wazi. Kwa mfano tulifanya kikao cha wadau tarehe 18 mwezi wa 10. Unaona? Pale Togo. Tulikuwa na watu wasiopungua 350. Sasa unaweza kufikia si mamlaka au watu 350 tuwapigia simu kwamba njoo fulani, njoo fulani. Ndio matangazo. Shida inakuja hapa, mwananchi wa kawaida ukimwambia njoo kwenye mkutano wa nauli, yeye inakaa vile kitu ambacho koke hakimuhusu sana.
Aje.
Hakimuhusu yao.
Lakini watu wa magari watakuja kwa sababu wanajua yeye ndo biashara yake anafanya hiyo.
Inamgusa.
Na tuko nao wengi watu wa magari, mabasi makubwa haya, watu wanatoka mpaka kutoka Moshi, walitoka Mwanza, kutoka wapi kuja kwa ajili ya kufuatilia wa mkutano.
Okay.
Lakini ni moja. Kila pili, ili wananchi tupate wigo mkubwa zaidi wa wananchi kufuatia mkutano, mkutano ulikuwa live ule mkutano kupitia mitandao yetu ya ndani ya kijamii.
Okay.
Kuna LATRA TV online ilikuwa na live kupitia Facebook. Kwa hiyo watu tulikuwa tunaendelea kupata maoni ya watu kutoka sehemu mbali mbali, unaona, wanachangia kwenye huo mkutano au kufuatilia nini kinaendelea na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo ushiriki ulikuwepo.
Okay.
Inawezekana kwamba ile nauli kupanda lilikuja na ujumbe mkubwa zaidi kuliko ule wa njoo kwenye
Kuliko ile mkutano.
Mjadala.
mkutano.
Yeah, kabisa. Na Kevin, sorry kidogo hapa pa kabla hatujama vizuri hapa.
Bahati mbaya sasa mmejadili hilo mmeli
Matangazo haya pia mnayatoa wapi? Kwa sababu hofu yangu isikawa matangazo ambao wanakuja kuyaona ni watu ambao wana magari yao na sio watu ambao wanapanda daladala. Mfano, matangazo ingekuwa yanatoka kwenye daladala humo humo. Wanapanda daladala pembeni pale imebandikwa kitu pap kwa bana LATRA wana
kukutana tangazo.
Kuna mkutano ya.
hivi na hivi na hivi. It is kwa sababu inanigusa mimi moja kwa moja kuliko tangazo kuliona eneo ambalo labda hawahusiki watu wenyewe. Haya matangazo huwa mnatolea wapi?
Tangazo na kumbuka lilitoka kwenye radio, siku radio ipi, lakini zaidi kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Oh, okay.
Unaona? Kwa hiyo tuna mitandao ya kijamii, tuna Facebook, tuna Instagram na page kadhaa ambazo tunazitumia, ambazo sisi kwetu sisi imekuwa ni njia nzuri ya kuwasiliana na wananchi, kwa sababu unapata, unajua pale pale mtu akisoma tu, kama ameudhika atakublast pale pale, kama amefurahi atakwambia pale pale.
Yeah. Okay. Njia rahisi, yeah. Na kwa ambao mmepata so far kule kule mtandao baada ya kutoa lile tangazo, watu wengi walikuwa wanazungumza nini kwa maana hawa wananchi za kawaida?
Sasa unakuta walio wengi walio wenye magari unakuta kulikuwa ni mawazo ambayo ni mchanganyiko. No, Kila mtu kwa upande wake.
Mkanganyiko, eh.
Abiria anasema bwana, maisha ni magumu sana sisi, tunataka kupandisha nauli, tufanyeje?
Yeah.
Naona nauli isipande, hii iliyopo inatosha, inatuumiza sisi kama wananchi.
Mm.
Wenye mafuta bwana, magari sema sisi tumechelewa sana bwana, nauli ni ya muda mrefu, mafuta yamepanda bei muda kwa bei kubwa. Yaani kila mtu ana mawazo yake kulingana lipi ambalo anaona kwake linamfurahisha.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini bado sisi tunakwenda kwenye sasa kwenye zile numbers ndizo za kuambia kweli twende upande gani. Utaambiwa hivi kwa maneno, lakini kwenye uhalisia sasa kutumia zile hesabu zile ndo za kuonyesha nini tuamue namna gani.
Wakati ule mmetoa tangazo lenu kuhusiana na bei za nauli kupanda, siku mbili tatu baadaye tukashuhudia kwenye soko la dunia bei ya mafuta imeshuka. Nini sasa kinafuata hapo kidogo? So watu tunaona wamepata mtanziko. Tunarudi kule tulipokuwa kwenye zile bei za mwanzo hizi tunazifuta mpya au inakuwaje?
Sasa nategemea bado tunaendelea kuangalia mwezi uliopita ilishuka kidogo, mwezi huu pia imeshuka kidogo.
Naam.
Kwa hiyo tunaangalia trend inakwenda. Na in fact hata wakati bei mafuta yapandisha nauli, tuliwekwa wa EWURA. Alituambia kwamba uwezekano wa mafuta kushuka ni mdogo, lakini hata kama itashuka bei kwenda kawa kidogo sana, lakini bado ile bei ya soko la dunia bado haijaimarika. Kwa hiyo itakuwa ni ya kupanda na kupanda na kushuka, kupanda kushuka, kupanda kushuka, kupanda kushuka. Kwa hiyo tukaja na tukasema ni iwepo sasa hivi tutaangalia, na kwa kuwa kila mwezi tunaendelea kufanya sisi mapitio, tunaangalia impact ya ile bei inayobadilika
Yeah.
Naam.
kwenye nauli ya kawaida ni shilingi ngapi.
Okay.
Kwa ni senti 5, senti 10, senti 20.
Yeah, na pia muongea hapa kwamba muda mwingine huwa mnahofia kushusha kwa sababu mnakuta labda ni shilingi 20 na vitu kama hivyo.
Unaona?
Lakini what if habari inatoka, hebu imagine kimya, habari inatoka kwamba serikali imepunguza nauli hata kwa shilingi 50 au shilingi 43. Wananchi ambao watakapojisikia. Kwa sababu mimi nadhani kwamba yani ifike time msije hata mkaogopa kupunguza hata kwa shilingi 10.
Utashangilia. Mm.
Wananchi wamemisi hizi habari za punguzo kuliko habari za kupanda.
Upandaji.
Yeah.
Unajua mfano mimi najiuliza nauli shilingi 600 kutoka hapa kwenda Tegeta.
Yeah.
Eh.
Alafu LATRA wanapunguza shilingi 40.
Yeah.
Hivi si mapigano hayo kwenye daladala huko, masuala ya change na nini?
Brother, niamini mimi.
Eh?
Licha kwamba ni mapigano, lakini ile tu kuona serikali kwamba bana si ikijaa tunawaletea na ikipungua imepungua. Kwa sababu leo tukipunguza 40, miezi miwili tena mbele kuna 40 nyingine tena, itakuwa ni 80, tayari zaidi ya 50 hapo.
Change. Change, change.
Ah, katoa 40 kama mfano.
Umeelewa? Yes, hebu kama mfano, kwa maana gani? Mfano, tumeogopa mwezi uliopita kutoa 40, mwezi ujao tena tunaogopa tena 40 nyingine, ingekuwa ni 80. 40 tena 120. Kwa kumbe tungeweza kuachia 40 hii ijayo ingesababisha tupate 50 au 100. It's a process.
Unachosema ni sahihi na huko sasa hivi ndiko tunakoelekea sasa hivi, kwa sababu tunaanza kufanya majaribio ya watu kulipa hizi nauli kwa kutumia kadi.
Cards, yeah.
Unaona? Kwa hiyo inaweza kufika hata kila mwezi kwa tunafanya, kila mafuta yakibadilika, inakuwa na formula tu yenyewe inajiendesha yenyewe tu. Mafuta yakibadilika bei, unajua Nauli itabadilika kiasi gani?
Aha.
Itapanda kama ni kwa senti 1 utakatwa hiyo hiyo.
Yeah. Yeah.
Kama ni kwa shilingi
Kwa kadi fresh.
Kwa mbona wanapanda pantoni, hapa amini uwanja Taifa pia watu walipiga kadi sometimes.
10 inakata pale pale. Kwa hiyo huko sasa hivi nataka twende kule. Yaani kila mwezi mafuta yakibadilika bei, nauli pia ibadilika accordingly.
Badilike
Unaona? Imeshuka imeshuka, imepanda ipande hivyo hivyo. Kwa hiyo itapunguza hii ya kusema kapendelewa huyu, kafanya huyu,
Tupande.
na hiyo inawezekana labda ikawa rahisi pia kwa kuanzia kwenye mabasi, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba tukienda mikoani tunalipa kwa simu mara nyingi, kwa sisi ambao tuna book online, labda hiyo tunaweza tukaanzia huko.
Yeah.
Umezungumza mwanzoni kwamba
Lakini pia na hiyo labda niseme vizuri, inaweza kumpa nafuu mwananchi mkubwa sana.
Yeah. Okay.
Kwa sababu gani? Tunapopanga nauli, bei ya mafuta ya leo tunaiongeza kidogo, inakuwa juu kidogo, unaona? Kwa hiyo tunaangalia bei sio ya Dar es Salaam, tunaangalia bei ya Bukoba kule au Uvinza, ndio bei ya mafuta yanakuwa, unaona?
pembezoni huko.
Yaani mtu bei ya petroli ya hapo unakuta mpaka ufikie Uvinza inakuwa kwa shilingi 400, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kwenye hiyo 400 ile iliongezeka pale, tuongeza kidogo tena pale ili nauli siwe ya kubadilika kila wakati.
Kidogo tena juu.
Kwa hiyo tukifika kwenye kutumia kadi, maana yake ulikuwa unanunua, unalipa nauli kwa bei ya leo kabisa kabisa.
Ndio toka.
Currency hapo hapo.
Kwa hiyo namba unafuu mwananchi mkubwa sana, unaona.
Yes. Sawa.
Mimi nilitamani kumuuliza kitu.
Kwa kumalizia, swali la mwisho, muda pia umekimbia.
Naam,
Muda umeenda eh?
Yes.
I see bwana.
alizungumza mwanzoni mheshimiwa hapa kwamba mafuta ndicho ambacho kinagharimu zaidi kwenye uendeshaji. Iko namna yoyote ambayo mnashauri labda sasa kuhama kwenye kutoka kutumia mafuta walau tuende kwenye umeme, kwenye gesi?
Hybrid hizi.
Na sasa hivi ndio mwelekeo wa dunia tunakwenda sasa hivi.
No.
Na sasa hivi tuna mwendo kasi nao, nafikiri una hizo awamu zinakuja hizi, huwa tukaelekea pia kwenye mafuta, lakini bado magari tunayo magari madogo sasa hivi ambayo yanatumia gesi mengi, na sisi tunafanya uhamasishaji huo,
Kwenye system hizo.
Yeah.
wananchi wabadilishe magari yao kwa ajili ya kupunguza gharama, lakini pia na mazingira, Kwa hiyo sasa hivi ndo tunakoelekea kama dunia sasa hivi, na pia tunahamasisha matumizi ya pikipiki za umeme, bajaji za umeme, na itafika mpaka kwenye magari hapo baadaye.
Yeah. No.
Kwa hiyo hiyo huko ndo tunakoelekea, na sisi tuna program maalum ndani ya kwetu ya kuhamasisha watu ya kuhamia kwenye hiyo nishati
Okay.
Huo mfumo.
mbadala.
Sawa, sisi tunakushukuru sana, ingawa
Sawa.
Tamani muda ungeongezeka zaidi.
muda umekuwa mchache. Yes, lakini kila kitu tutaweza kuendelea.
Iko siku naoni itapungua Mtanzania.
Iko siku na tukipata muda pia tutamuita ili tuweze kuongea vizuri kabisa kwa upana, na kama Mbantu atakuwa na swali basi ataweza kuliuliza hapa na likajibiwa, au sio?
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah.
Tunakushukuru sana kwa kufika.
Ya, tunawashukuru sana pia na nyie kwa kutualika, lakini pia na watazamaji wetu pia tunawashukuru. Na kesho nauli ndo zinaanza kutumika na nauli mpya.
Show ni 8 kesho.
Disemba 8 kesho.
Kwa hiyo
Taenda Moshi.
Msigombane na Makonda bana.
wawe tayari kutupa taarifa kama na, lakini jingine ambalo tunafanya sasa hivi kwenye dadazi sasa hivi nauli mpya hizi tutaziandika pale na namba za simu za
Taenda Moshi kweli kuhesabia trip hii?
LATRA.
mamlaka za bure, zile namba ya bure ile, ili
Ah, okay.
Ndio zidisha.
ukiona nauli imepandishwa pale tunapiga simu pale pale tu.
Hiyo nzuri.
Na sisi kesho yake tutakuwa tunaamka nayo ambaye imepandisha nauli, tunachukua hatua na
Tena hasa usiku bana, baadhi ya maeneo usiku kaka.
faini kubwa
Buku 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 bila buku amwende.
Na mimi nahisi kidogo ingetusaidia mfano sisi hapa mjini tujue kabisa labda kutoka Tegeta mpaka Mwenge ndo mwisho wa 500
250,000 600 sasa na kwa kesho.
au mwisho wa 600.
Maana wali pia.
Kesho na kwa 600.
Unazungumzia za zamani.
600.
Sawa, basi tunakushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia
Yeah.
Shukrani sana, shukrani sana.
pale 10 kamili mpaka sasa hivi tunaenda kutamatisha, na imani umeweza kupata yale ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, na jioni yako imekuwa nzuri kabisa. Naitwa Kimi, kwenye mitandao ya kijamii natumia Official Kimi, sikuwa peke yangu, Nilikuwa na Rahul.
Yeah.
Wage wananchi.
Yeah, haya wananchi bye jamani. Mimi napatikana pia mtandaoni huko, ukitafuta LATRA basi pia tafuta na mimi hapa natumia Ambrahul underscore. Uweze pia story za pembeni kule.
Yeah.
Mimi naitwa Kevin Lamek.
Last born. Mitandao ya kijamii ya LATRA ni LATRA
LATRA underscore TZ
Tanzania.
Okay.
Okay. Sawa, unaweza ukafika pale
Yeah.
Instagram hiyo.
Instagram, eh?
Instagram
Yeah.
Okay.
LATRA_TZ in case una swali lolote, labda una maoni, unaweza pia ukawatumia pale kwenye comment ama kwenye DM na wanaweza wakakujibu.
Yeah.
Na waifollow hiyo page kuepusha malalamiko. So ndo huko wanatangazia vitu vyao pia.
Yeah, for sure. Na comment pale. Sawa, kwa niaba pia ya producer wetu Mary Mwakimbete na aliyehusika kuoperate hizi camera leo Sererico pamoja na Angel Mbise ambaye ni director wetu wa miaka yote. Shukrani sana. Kesho pia ni siku 10 za jioni, tafadhali fanya uamuzi wa kuwa hapa na sisi Bantuni. Bye bye.
The Bantu, the Bantu.